Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu kwa ujumla na watazamaji na wasikilizaji wa Mahaasin Television, ni fursa yangu kwenu kuwatanabahisha na kuwajulisha na kuwafahamisha na kuwazindua. Mbele yetu tuna mgeni ambaye ni adhimu, mgeni mheshimiwa kabisa. Mgeni huyu, kabla ya kuingia mgeni huyu, kuna watu wana desturi chafu na mambo yao ya hovyo, sio mambo ambayo Uislamu umefundisha, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Tunapoingia na mgeni huyu anapoingia kwetu, watu wanaanza na mambo ya ajabu kabisa. Utasikia vunja jungu, mara utawasikia watu wengine sijui tunamaliza kabisa, funika kombe mwanaharamu apite. Maelezo mengi yanasemwa, si katika mafundisho ya Uislamu. Ewe Muislamu, napenda nichukue fursa hii tena kuambia na kukumbusha kuwa mgeni huyu anapoingia kwetu, basi tunatakiwa sisi tufanye maandalizi, na maandalizi mengine sio tunajiandaa kwa vyakula. Maanake kuna watu wanajiandaa kwa vyakula, wanajiandaa kwa vinywaji, wanajiandaa kwa mapochopocho. La hasha wakalla. Maandalizi ambayo tunatakiwa tujiandae nayo ni kujiandaa na ibada. Kama ibada tulikuwa tunaifanya katika miezi ya kawaida hii, bimaana miezi hii 11 ya nyuma, mwezi huu ukiingia tuzidishe zile ibada nyingi sana, kwa sababu kuna ibada adhimu ambayo inakuwepo haipo katika miezi mingine, ibada ya tarawehe, swala ya tarawehe. Tujitahidi kadiri ya uwezo ambao Allah amekupa, isikupite hata siku moja kuiswali tarawehe na witri. Na jambo lingine vile vile sadaka. Kama ulikuwa unatoa sadaka katika hii miezi ya kawaida, miezi 11 hii iliyopita, kwa hiyo hakikisha mwezi wa Ramadhani uwe unakithirisha zaidi sadaka, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani ndio anakuwa mzuri zaidi kuliko ni vile alivyokuwa katika miezi 11. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuwa funga hii ambayo ni mgeni wetu ambaye nimeeleza, mgeni huyu alikuwa akiwajia mgeni kama huyu nyumati zilizopita, lakini lengo kuu la saumu ni nini? Lengo kuu la saumu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe wachaji Mungu ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani kitoka miezi 11 tuwe wacha Mungu. Ucha Mungu huu uendelee, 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 lakini isiwe ucha Mungu huo ndani ya Ramadhani tu miezi 11 sisi si wacha Mungu. Tusiwe hivyo. Dini yetu isiwe kama dini yako Muislamu, isiwe kama dini ya bweha. Bweha kwani anadhihirisha Uislamu, lakini ndani yake si Muislamu wala nini, isipokuwa anakuwa ni mtu tu ajabu, kama alivyosema mukhti man dhanna yawman anna lithalabi dina, atakuwa amefanya kosa siku moja mtu akidhania kuwa bweha ana dini. Kwa hiyo sisi tusiwe mabweha, tuwe Waislamu sawa sawa. Mgeni tumpokee kwa ibada na wala tusimpokee kwa mapochopocho na vitu vingine. Lengo litakuwa la saumu ili tuifikie la'allakum tattaqun. Kwa hiyo Muislamu nakukumbusha na uzingatie, mgeni huyu anatakiwa apokewe kwa ibada na kwa kuisoma sana Qur'an, kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka ili tuisome Qur'ani katika miezi 11. Kwa hiyo nadhani Muislamu utakuwa na mimi pamoja katika kumsherekea na kumpokea mgeni huyo. Ili tumpokee basi tujiandae kwa ibada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.